Mtazamaji wa Manara TV, ni kupitisha kwenye zile dondoo mbalimbali za kimichezo ambazo zimeshika kasi kwelikweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan katika mtandao wa Instagram. Sasa unaambiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Ricardo Momo, yeye alimposti semaji la Kafu Ahmed Ally akinukuu kile ambacho alikizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari. Nasema Al Ahly wakibadilika hata sisi tunabadilika. Huyo ni Ahmed Ally. Endelea kwa kuongeza kwamba wapo wanaosema Ahly wakifika hatua hizi huwa wanabadilika na kuwa wakali sana, lakini naomba tuwaambie safari hii wakibadilika hata sisi tunabadilika. Kimataifa tunakuwa na timu ya tofauti kabisa. Huyo ni Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano klabu ya Simba, amemaliza hivyo. Lakini kuna comment za wadau wa soka ambao wamekuja kuzimimina kwenye ukurasa wa Instagram wa Ricardo Momo. Huyu anasema mpira ungekuwa mdomoni, Ahmed na wenzie wangekuwa mabingwa wa kila kombe. Cha ajabu hata Mapinduzi imewashinda. Nikikumbuka Mbangula alivyonyanyasa mabeki wa Simba, da sasa Percy Tau sijui itakuwaje, time will tell. Lakini huyu anasema mdomo tu utasema Ndelezdadi wana timu, kumbe wanategemea nazi mbili. Hamna timu ya kuitoa Ahly, mnapiga porojo tu. Huyu anasema mwendo wa kuweka tuweke, hatari sana. Lakini huyu anasema tena nyie huwa mna rangi saba zaidi ya kinyonga, mwendo wa kuchanga tu, mwendo wa kuchange tu. Huyu anasema shosho. Lakini huyu anasema kwa beki zenu zile Mbangula alizipangua, lakini mdomo ulimponza kichwa, safari hii wanatoka wao. Huyo ndio Ahmed Ally, na hizo ni baadhi ya comment za wadau wa soka ambao wamekuja kuzimimina kwenye ukurasa wa Ricardo Momo, mzee wa zandani kabisa. Tuweke komenti yako hapo kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally. Mimi naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV.